Leo kocha kaamini vijana, tumeona vijana waliokuwa ambao hawachezi na Benchikha leo wamecheza. Kwako Kisugu, kwanza Juma Mgunda umemwonaje kwako?
Kwanza tumpongeze mwalimu Ramadhani Juma Mgunda kwa kazi kubwa, kazi nzuri aliyofanya. Toka kabidhiwe timu, naamini kwamba ni game ya pili. Game ya kwanza tumecheza Ruangwa kule dhidi ya Namungo Football Club. Tumepata suluhu ya goli 2 1-1, si ndio? 1-1, 2-2, si ndio? Ni mechi ambayo mimi naamini kwamba Namungo bahati ilienda kufanyaje? Iliwabeba. Na niliongea na Juma Ramadhani Mgunda katika ile mechi, akaniambia brother, hii mechi bahati mbaya tayari bahati ya kwa kwetu. Lakini tarudi katika kiwanja cha mazoezi, takwenda kuwarekebisha vijana, takwenda kuondoa mapungufu na nitakwenda kuongeza yale mazuri ambayo wanatakiwa kuyafanya. Inshallah tutapata matokeo. Na ndio maana kama uliangalia vizuri kabla ya mechi niliwahi kuongea na Juma Ramadhani Mgunda. Nilimwambia unajua coach, kuna kitu uliniahidi. Akasema kweli mdogo wangu kuna kitu Kisugu nimekuahidi, nenda jukwani pale. Tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo ni kocha mzuri, ni kocha ambaye kuna kitu kikubwa ametuonyesha wana Simba. Wana Simba tumeenjoy na waandishi wa habari wameenjoy. Unapomuona Karabaka anapofanya mambo yake, unapomuona Barua anafanya mambo yake, wewe kuenjoy malaika. This is football. Kwa hiyo nimeenjoy. Ni kocha mzuri, ni kocha mkubwa. Mimi naamini anatenda kazi yake vizuri.
Na wanasema kwamba eti leo mlikuwa mmekutana kama pipa na mfuniko, mtu ambaye yupo chini kule anakwenda kuanguka na kutana na timu ambayo inasuasua, na ndio maana mmeweza kupata alama 3 na magoli 2.
Hawaheshimu Mtibwa. Kama mtu wa mpira lazima uheshimu Mtibwa. Moja, ukiachia Simba na Yanga kwenye ligi zetu hizi, basi Mtibwa ni timu ya tatu kwa ukubwa. Mtibwa ndio timu pekee kwenye timu hizi ndogo ilichukua back to back katika ligi kwenye nchi. Kwa hiyo nani anasema kwamba pipa na mfuniko amekutana? Huku ni kuikosea heshima Simba. Timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika, unasemaje pipa na mfuniko? Inawezekana? Hii ndio mnatufikirisha zile propaganda ambazo zinasema zinatengenezwa na baadhi ya waandishi, ndio hizi. Lakini kwangu naheshimu Mtibwa, ni timu nzuri, ni timu ambayo imekuja kupambana, isipokuwa kuna kipindi kinakuwa kigumu tu kwa mwanadamu. Kwa hiyo naamini kwamba kipindi chao kimekuwa kigumu, naamini hawajafanya vizuri, lakini inshallah kikubwa tuwaombee waendelee kupambana, mwisho wa siku watapata kile ambacho walichofanyaje, walichokivuna.
Benchikha alikuwa hawaamini vijana, lakini Juma Mgunda amewaamini. Na ulipata pale kwa mwanzo, unaona tofauti ya kocha Benchikha ambaye mlikuwa mnampa maua yake sana wakati yuko hapa na Mgunda ni nini?
Na waheshimu walimu wote. Na mheshimu mwalimu Benchikha, na mheshimu na Juma Ramadhani Mgunda. Unapozungumzia walimu, kila mwalimu anakuwa na falsafa yake. Kila mwalimu anakuwa na falsafa yake. Benchikha na falsafa yake, mwalimu Juma Mgunda na falsafa yake. Inawezekana falsafa Benchikha kutokuamini vijana, lakini falsafa Juma Mgunda akaamini nini? Vijana. Kwa hiyo ni walimu wawili tofauti, na walimu kila mmoja na falsafa yake. Kwa hiyo ni jambo jema kumuona Ramadhani Mgunda na hapa nafasi nini? Vijana. Na sisi wana Simba ndio hilo ambalo tulikuwa tunatamani kuona vijana nao wanapata nini? Nafasi. Vijana wamepewa nafasi, wamesendea vizuri.
Basi bora msingekuwa na Benchikha, mngebaki tu na Mgunda msimu wote, au labda leo tungekuwa tunahesabu mengine hapa. So, kama
Ni jambo gumu sana. Simba ina management yake, ina maamuzi yake. Wao wanaamua muda huu tuwe na nani katika technical bench, muda huu tuwe na nani. Unapozungumzia Benchikha ni mwalimu mkubwa. Ni mwalimu wa tatu katika ubora katika walimu katika bara zima la nini? La Afrika. Huwezi ukamdharau tu kiwepesi wepesi kwa namna ambavyo watu walivyomdharau. Kwa hiyo tuzungumzie namna ambavyo Mgunda alivyokuja kuamini vijana na kuwapa nafasi. Wametumikia vizuri, wamepambana, ni jambo la kumshukuru Mungu.
ubingwa bado tunao au tusubiri?
Inshallah tusubiri ligi itakavyoisha. Nimejibu hapo awali, nimesema kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi, labda nitoe ofa kwa mwandishi, nani bingwa sasa hivi?
Ubingwa hakuna mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo naponaambia una matumaini ya ubingwa, nimesema tusubiri ligi ishe. Inshallah asema chochote kinaweza kufanyaje kutokea huu mpira.
Chochote.
Yeah, mpira.
Unajiamini sana.
Lazima niamini.
Wakati ndio nasema kwamba nyinyi mnagombania nafasi ya tatu.
Wacha waendelee kusema, lakini sisi tuendelea kupambana. Tumechukua point 3 dhidi ya Mtibwa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakuja na Tabora tuchukua point 3. Mwisho wa siku, mwisho wa ligi, tutajua kila mmoja atavuna kile ambacho alifanyaje, alichopanda.
Clean sheet ya Ayub Blanket baada ya muda mrefu kidogo.
Ni jambo jema. Tunashukuru Simba, tunamuombea aendelee kupata kesho.
Leo beki haijazingua leo.
Kwani siku zote anazingua?
Ameshapita ulisahau bwana, Kennedy Juma atupie.
This is football.
Yes.
Mpira. Ninachoamini kwenye mpira, watu wanasema wataalamu, ni mchezo wenye makosa yenye nini? Kujirudia. Kwa hiyo tunapongeza defense yetu leo imecheza vizuri kuto kuruhusu goli.
Kwetu sisi ni faraja kama mashabiki wa Simba.
Faraja.
Kwetu mashabiki wa Simba
Kwa hiyo ndo mechi ijayo ni dhidi ya Azam tarehe 9.
ni mechi ngumu, lakini siku zote Waswahili wanasema mwenge hauruki nini? Kijiji. Focus ya mashabiki wa Simba pamoja na timu ya Simba kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Tabora.
Kwanza
Tukimaliza mchezo wa Tabora ndio tutapiga hesabu mchezo wa Azam Football Club.
ratiba imebana sana mwezi huu wa pili.
Ni kweli ratiba imebana, lakini hakuna namna, lazima tufanyeje? Tucheze. Kwa hiyo mwalimu Juma Ramadhani Mgunda anajua kwamba ratiba ni nini? Ni ngumu. Kwa hiyo atajua namna ambavyo ya kuandaa timu yake kuja kupambana na kupata point 3.
Nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru. Mmefurahi waandishi?
Well, tunafurahi nini?
Mmeenjoy au mkuenjoy? Mbona hapa mmekuwa wagumu?
Tuna enjoy. Sisi kwani Kisugu mpaka tu enjoy?
Unakosaje kufurahi mwandishi na kuenjoy kumuona Karabaka anachukua ngoma ile, ana dance, anaingia nayo katika 18 kama na kisi anapiga anaiweka kwenye nyavu.
Kisugu.
Nyewe mkufurahi?
Sisi ni akina Simba mpaka tufurahi.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.